Katika video hii tutajifunza jinsi gani tunavyoweza tukatengeneza au kudesign book mockup. Na kwa mtu ambaye hafahamu book mockup ni nini, mockup ya kitu chochote ni ule muonekano wa kitu baada ya kuwa kimetengenezwa physically, yani kitu ambacho tayari kishatoka. Kwa mfano nikimaanisha tukidesign labda design ya labda ya t-shirt, ina maana mockup inakuja kupresent au kuonyesha au kuwakilisha kwamba t-shirt ikishakuwa printed itaonekana namna hii, lakini hiyo inakuwa ni visual ambayo tunamuonyesha kwa kutumia mfumo wa kufikirika, yani imagination. Kwa hiyo nitaweza kuonyesha ambayo ni kitu muhimu sana katika design, kinaweza kukufanya vitu vyako vikaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo kama kawaida, kitu cha kwanza lazima ufikirie kwamba kazi yako unataka iwe katika muonekano upi. Kwa hiyo kwa mfano wa kawaida tu unaweza ukaingia mtandaoni ukachukua picha ambazo zimekwisha pigwa. Kwa mfano mimi unaweza ukaona hapa nimejaribu picha tofauti tofauti, nikaiona hii picha nikaipenda, nitaitumia hii na nyingine ambayo tutaiona huko mbele. Kwa nitakachokifanya nitaenda open, nitaenda kwenye picha yangu ambayo ni hii. Hiki ni kitabu ambacho kiko tupu, yani hakina taswira yoyote ile, unaweza ukaona ni rangi tu hizi zimeingiliana hivi. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha design yangu inakaa hapa. Kwa hiyo kuna trick nyingi sana, lakini mimi nitakuonyesha njia ambayo ni rahisi. Kwanza tutaanza na hii rahisi kwa sababu kitabu chetu kiko straight, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitachora shape kwanza kama hivi, kama hivyo. Nitaenda kwenye opacity nitapunguza, lakini pia nitaweka rangi ambayo ni more visible, yani inaonekana kwa urahisi zaidi, kwa mfano kijani kama hivyo unaweza kuona. Kwa hiyo nitazoom, nitahakikisha imeenda kukaa kwenye kingo kabisa kama hivyo, na huku nitapunguza kidogo kama hivi, ya kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini huku chini kimezidi kidogo. Lakini kabla hapo kona za kitabu kidogo zinakuwa haziko sharp. Ukiangalia kitabu hiki kwenye kona zake haziko sharp. Kwa hiyo nitaenda kwenye edge corner, nitabadilisha, nitaweka iwe round, ambapo nikiongeza unaweza ukaona kwa haitakiwe too much, ndio maana nikaandika pale 5 kama hivyo. Lakini baada ya hapo kiselect tena, nitaenda kwenye hiki kidude direct selection tool, nita select hapa afu nita highlight hivi. Kwa ina maana hapa itakuja message kwamba operation will turn live shape kwenda kwa regular path. Kwa hiyo nitasema yes kwa sababu ndicho ninachokitaka. Kwa hiyo nitabonyeza mshale wa juu iweze kupindisha kama hivyo, na hiyo huku nako nitapeleka juu kidogo kama hivyo unaweza kuona. Kwa hiyo hapa tumeweza kutengeneza, tumemark kama hivyo. Kwa hiyo nitachofanya, nita right click, nitasema convert to smart object, lakini nita rename, nitasema book cover. Unaona? Alafu nita copy ziwe mbili, alafu hii ya juu yake nitasema book cover highlight, au niseme nani highlight ya light kama hiyo. Kwa hii nitaiweka itakuwa no, because hii nitakachokifanya itabidi nibadilishe iwe rangi nyeusi. Kwa hiyo nitaizima kwanza, nitaacha hii. Hii nitabadilisha opacity iwe 100 kama unavyoweza kuona. Kwanza nitaenda kwenye edit content. Ukishaenda kwenye edit content utaona huko opacity kwa 54, nitaweka 100 nako.
Kwa hiyo hapa ndipo tunapotakiwa tuweke cover yetu. Katika video hii sitaonyesha mwanzo mwisho jinsi ya kudesign cover. Kwa hiyo nashumu tayari una cover yako ambayo ulikwisha design. Kwa hapa tutaenda kwenye cover ambayo mimi nilikwisha design. Tutaenda tutatafuta cover mojawapo. Kwa hiyo tuashumu cover yetu ni hii. Kwa hiyo nitaihakikisha ina fiti vya kutosha. Nitatia tiki. Baada hapo nita right click, nitasema create clipping mask, maana yake izame ndani ya hii design. Baada hapo nitasema save. Kisha save, ina maana ukirudi huku utakuta cover yako imeshakaa direct kwenye hiki kidude hapa juu. Baada hapo unachotakiwa kukifanya kingine, unaweza ukawasha hii, lakini unaweza ukaona imeongeza ladha fulani hivi kama highlights. Lakini unachotakiwa kingine ni kuchora shape nyingine ambayo ita act kama shadow, yani kama kivuli huku, kwa sababu ukiangalia hii ina kivuli humu pembeni kwenye ufito. Kwa nitachokifanya, nitachora shape nyingine kama hivi. Baada hapo nitabadilisha color, nitaweka nyeusi kidogo, haitakiwe moja kwa moja nyeusi, iwe kidogo tu kwa mbali. Baada hapo nitaitengenezea area mask, kisha nitaenda kwenye gradient tool, nitachora kwenda hivi kama hivi, iwe kwa mbali tu hivi. Unaona? Kisha utabadilisha blending mode kwenda kwenye multiply kama hivyo. Unaona? Kwa kama bado iko harsh, yani iko na ukali, basi unaweza ukapunguza iwe kama hivyo. Ni rahisi. Na uzuri wa hii ni kwamba hata ukitaka kubadilisha design, una maana una right click, unaenda link to file, kisha labda umeweza kuona labda nataka hii ndo iwe. Umeona? Kwa hiyo imekaa kama hivyo. Kwa hiyo inachofuata tu ni kuhakikisha nani yako na scale na fit kama hivyo. Unaenda save, unasema place, kisha save. Ukirudi huku unakuta ile design yako imekaa huku kama ulivyokuwa unataka. Unaweza ukaona. Tuje kwa haraka haraka kwenye mfano ambao ni picha ambayo ni complex, picha ambayo kidogo imepinda. Mathalan tuchukue picha hii tunataka tuweke hapa. Zoezi ni lile lile. Nitachora shape ambayo nitaassume ukubwa wake, labda ni assume iko hivi. Unaona? Au ukiona kwa assume inakuwa ni kazi, basi unaweza ukaenda tu kwenye place, linked, ukachukua cover yako. Kwa mfano tuchukue cover yetu ni hii. Unaona? Nitai scale kidogo, nitaiweka hapa. Nitachukua hii anchor point, nitaiweka hapa, kisha nita scale kidogo kama hivi, kwa sababu ni tayari inakuwa ni smart object. Kwa nitaenda kwenye show transform control, nitaenda kwenye anchor point, nitaiweka hapa, kisha nita rotate hivi, unaweza ukaona. Kwa nita weka ifit kama hivyo, fit kama hivyo, tutia tiki. Unaweza ukaona cover imekaa vizuri, lakini kwenye cover ukiangalia kuna mstari hapa juu huu ambao tunatakiwa tudili nao. Kwa jambo ambalo tunaweza tukafanya ni kwamba tutatumia pen tool, tutamark labda hapa mpaka hapa mpaka hapa kama hivi kama hivyo. Sasa tunataka tu ufito, kwa hiyo nitaenda make selection na nitaenda kwa huyu chini background, nitasema edit copy, alafu nitasema paste special, paste in a place, manake unaipaste pale pale ilipo mwanzo, unaweza kuona kama hivyo.
Kwa nitaiwasha, afu nitasema hii nitaipa jina highlights kama hivyo, nitaipandisha juu, nitaiwasha ile yangu kwa unaweza ukaona. Ili kuondoa hivi vitu vingine vilivyobaki, utaenda normal, utasema multiply, unaweza ukaona imeweka hivyo. Kwa utabadilisha labda fill utaweka 75, afu utatengeneza layer mask kama hivyo. Utachukua brush yako kisha utaanza kupaint ukihakikisha rangi hapa ni nyeusi kwa sababu hapa ni nyeupe. Kwa hiyo utaanza kupaint kwa mbali kama hivi. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza kutengeneza mockup yako ya kitabu rahisi kama hivyo. Ukitaka kubadilisha cover ni rahisi, ni ku double click, sema hii convert to smart object, na maana unaenda tu link to file, unatafuta cover yako ya kitabu husika, una click na load na link. Kwa hiyo baada ya kazi zako zote utaihifadhi kwa ajili ya matumizi ya sio leo tu na matumizi ya baadaye. Kwa utaenda save as, utasema tu labda my book templates, na utaisave kama Photoshop PSD ili iweze kuwa kama templates. Taka okay.